Mtu akitoka nyumbani akiwa na hawara wake anakwenda fukweni kujificha, kufanya anasa, kitu ambacho sio kizuri. Kuna watoto, kuna familia zinaenda kutembea pale, unaenda kujificha kwenye gari yako, unafanya vitu ambavyo havifanani. Kwa hiyo ile fukwe sio kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kipo nje ya maadili yetu. Kwa hiyo pia serikali iongeze mkazo kwa watu wanayotumia fukwe kama sehemu ambayo ya kujifichia maovu yao. Lakini bado nitamalizia uhalifu. Watu siku hizi wanatumia fukwe katika uhalifu. Kwa hiyo pia tutaelimisha jamii, lakini vile vile tutaomba serikali iendelee kuweka mkazo, kwa sababu watu wanatumia fukwe kwa ajili ya ukabaji, kwa ajili ya ubakaji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nitaiomba serikali yangu ikishirikiana na sisi pia katika kuelimisha jamii iendelee kuweka mkazo katika hili. Na hizi changamoto nilizozisema zina athari kubwa sana, athari kubwa ambazo zitasemwa na mimi leo hapa ziende kuelimisha jamii ambayo inanisikiliza. Athari kubwa ya kwanza, kuporomoka kwa utalii wa nchi. Tanzania leo tunajivunia rais wetu, mama mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan amefanya mkazo mkubwa sana katika kuibusi industry. Amewekeza pakubwa sana. Ameigusa mpaka tasnia ya filamu kwa kufanya filamu ambayo imekwenda kufanya vizuri na kutikisa dunia. Lakini bado haitoshi kama sisi wananchi hatutasimama na yeye kuifanya Tanzania ikawe namba moja duniani katika utalii. Kwa hivyo tukiharibu mazingira yetu, tunaidondosha, tunaiporomosha utalii katika nchi yetu. Hilo lazima tulifahamu. Namba ya pili, katika athari kubwa ambazo tunazozi face tukiendelea hivi tunavyofanya, namba mbili katika athari kubwa ambazo zitaenda kuonekana katika kufanya hivyo na ni kupungua kwa samaki na viumbe wa baharini. Fishing industry itaporomoka, itakufa kwa sababu hawa viumbe hai wanategemea usafi wa mazingira za bahari zetu. Fishing industry ni sehemu ya economy ya nchi. Uchumi wa nchi unategemea pia hawa samaki. Watu wote wanaokutana nao feri wanaendesha maisha yao kwa sababu ya hawa samaki. Sasa hawa samaki wakianza kupungua, tuanze kuwatafuta kwa manati? Tuanze kumtafuta mchawi ni nani? Hapana, mchawi ni sisi wenyewe kushindwa kudhibiti namna nzuri ya kuweza kuhifadhi fukwe zetu. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ya pili. Athari kubwa ya tatu ni kuongezeka kwa magonjwa katika jamii. Hili swala ni phenomena kubwa sana katika maisha yetu. Magonjwa mengi yanapatikana katika mazingira ya uchafu, magonjwa ambayo ni viambukizi. Kwa hivyo tukiweza kusafisha maeneo yetu, tukaweza kusafisha fukwe zetu, ni sehemu kubwa ya maisha yetu kuendelea kuimarisha pia kwenye afya. Lakini pia tusisahau athari kubwa nyingine ni tutapunguza namba ya watu kuvutiwa nchi ndani na nje ya nchi, kuvutiwa hata kuja Tanzania. Ukiachilia mbali tourism ambayo tunaizungumzia, yani mtu akizungumzia bahari Tanzania ina bahari, bahari gani ile? Yani yule ndo anakuwa balozi wa kwanza kuipunguzia maksi Tanzania, hata kama yeye hajawahi kuja. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani sisi kama bahari yetu tuweze ku overcome na tunaweza kuokoa fukwe zetu. Muda tunao, uwezo tunao, na timu tunayo, na serikali pia tunayo. So bahari yetu sio shirika tu, ni harakati. Harakati ya kulinda na kurejesha mazingira yetu ya baharini na pwani kwa njia zifuatazo. Elimu kama nilivyosema, vitendo, tutafanya kampeni. Tutafanya kampeni za usafi, tutaweka miundombinu taka za sehemu zenye uhitaji mkubwa na tutahakikisha mabadiliko yanaonekana. Lakini vile vile bahari yetu tumekuja kujipanga na utetezi. Tutatetea mabadiliko ya sheria, tutapaza sauti, hatutanyamaza hadi pale tutakaposhuhudia mabadiliko ya kweli na yaendelevu. Wito wangu, wanasema Mito mingi hujenga mto mkubwa. Ndivyo tunavyoamini. Kila hatua ndogo, iwe ni ya kuchangia shilingi, kumfundisha mtoto, kushiriki usafi au kubeba ujumbe, ni sehemu ya mabadiliko makubwa sana. Na cha mwisho ni shukuru NGO hii ya Bahari Yetu kuniona na kunichagua mimi kuwa brand ambassador wao. Niwashukuru sana, hamjakosea. Nafahamu waigizaji wapo wengi sana, marubani vile vile, lakini mmeona kitu kwangu inaweza kusimama na nyinyi katika kuifanikisha lengo kuu katika jamii yetu. Hivyo niwashukuru wao kuniteua mimi na kunichagua leo kuwa balozi wao, msemaji wao, na vile vile hawajaishia hapo, vile vile kuishirikisha kampuni yangu ya Galis Vision Pictures katika kuandaa contents mbalimbali, short films, documentaries na vile vile campaigns ambazo zitashirikiana na mimi na kampuni yangu na waliokuwa nyuma yangu katika kufikisha ujumbe. Niseme shukrani zangu za dhati kwenu na waahidi na nitawahakikishia kazi zitafanyika na timu yangu pia itafanya kile ambacho mtakachokuwa mnakihitaji. Kwa hitimisho, leo hatuzindui hii taasisi, tunazindua harakati. Harakati ya kurudisha hadhi ya fukwe zetu, harakati ya kulinda maji yetu, harakati ya kulinda vizazi vyetu. Nisemeni asante na washukuru pia. Nikaribishe familia yangu Bahari Yetu. Unajua wote washikaji zangu, alafu sasa wote mimi ni wanangu, alafu ndo wote wako kwenye siti au vipi?
Basi moja.
Ili wasipigane, mimi itabidi tu ndege ile niwe naichezesha ili wote wawe wana pressure. Sasa unajua ukishakuwa kule juu hamna fundi Juma. Wakishakuwa na pressure wenyewe wanatulia, wanaomba Mungu atue salama. Basi mimi kazi yangu nitakuwa nimeimaliza.
Wakishuka.
Eh?
Wakishuka.
Ah, sasa si washashuka kwenye chuma.
Hiyo inahusu wao sasa.
Hiyo inakuwa baina yao tena. Mimi kazi yangu nishaimaliza.
Karibuni sana kwa siku ya leo. Aha. So kwa majina naitwa Faith Viona, Executive Director Bahari Yetu. But before I'm an Executive Director, mi ni mwalimu mkuu na pia mi ni mwalimu. Nafundisha shule moja inaitwa Smart Jeff Daycare Center and it's one of our partners pia. So alivyosema Rami, tunaenda shule kwa shule. So the first school tumepartner nayo it's Smart Jeff Daycare. Pale Smart Jeff Daycare tunalinda mazingira. I think mkienda pale mtaona why Bahari Yetu imekubali kupartner na Smart Jeff Daycare. So another partner ambao tunao ni ECCT ambao hakuweza kuwepo nasi juu walikuwa they are broadcasting another place, but wangependa sana kuwepo hapa lakini wanatuwakilisha mahali pengine. Licha ya hiyo, Bahari Yetu is a private NGO alivyosema Rami, and we are a team ambao tupo, team ambao tunao hapa na wengine hawayupo. So for now I'll just nawasimamia, niko niaba yao. Excuse my Kiswahili kidogo. Sawa? Eh? So tuendelee tu hivyo hivyo. I think mtanielewa tu tukiendelea. Yes.
We can add some English, no problem. Wapo Watanzania pia wanaoongea Kiingereza.
Ah, okay. Asante sana. Mwanangu kanisaidia no much kwa Afrika kabisa. So we have Jonathan pale. He's from Europe. Atasema moja mbili tatu nikimaliza. So what is Bahari Yetu? Bahari Yetu, we are here mostly, our brand ambassador ni Ramis, and we are very grateful for him to be here. One thing about Rami, yeah, it's Rami, right? Rami, yes. One thing about Rami, I've seen na nikapenda juu yake, he's very collaborative yani. Anapenda kutunza mazingira sana. Yani ni yule mtu anaji dedication anayo.
So as Bahari Yetu, we saw Rammy will be a good brand ambassador for our NGO. Na hapo ndo tulipenda kufanya kazi na Rammy. Alivyosema sio waigizaji wote tunaweza penda kufanya nao kazi, but for him tuliona hana mambo mengi and he's very dedicated.
Thank you so much.
Na karibu. Licha ya hiyo, we have as Bahari Yetu tutakuwa na beach cleanup on the 2nd of August, and we are inviting all people to come. A cleaner beach, it's a cleaner Tanzania kwa kweli. Kwetu, I'm from Kenya initially, originally. Yeah, Kenya doesn't have a lot of beaches, lakini Tanzania I've seen they have one beautiful beaches. But we are, as Bahari Yetu, we are working to clean them all. Yani tutafanya vyote vile, juu chini, tutaenda wapi? Tutahakikisha, lakini moja kwa moja. For now, tunasafisha kwanza Ununio Beach. Yes, so you are welcome. Tunachukua pia maoni. So after Ununio, you can tell us maybe where there's more dirtier beach. The more dirty it is, the more Bahari Yetu wanaenda pale. That is our mission, to make a cleaner beach. Licha hiyo, we can have sponsors and donors. Haina shida pia. The more, because hii kitu pia it cannot run only on Bahari Yetu. That's why tumefanya foundation na Rammy, but it's not enough. Hatuwezi enda watu wawili tunajaribu ku clean beach peke yetu. It's very tough. So we call upon every help tunaweza pata. Also our partners wale nimesema ACCT and Smart Jeff, pia they are working on a cleaner Tanzania. Wanafanya vyovyote vile. There are sponsors pia, but not that much vile. So we call everyone of Tanzania aje pale atusaidie pale. Karibuni sana.
Asante sana. So, tutamkaribisha
What is it now? Oh, um, ambayo tumekuja naye kutoka Bahari Yetu anaitwa Jonathan. So anaweza sema maybe mawili matatu. Jonathan, karibu.
Nawasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Greetings to the people of Tanzania. My name is Jonathan and I've traveled all the way from Sweden here to work with the wonderful team of Bahari Yetu. I want to thank them for the excellent job they have done already, and I'm looking forward to working with them and help clean Tanzania's beautiful beaches. I'm especially grateful to my friend Captain Rammy Galis and his company Galis Vision Pictures for collaborating with Bahari Yetu and making this day a reality. Thank you to the media and everyone who came here today. This would not have been possible without your support. And thank you to everyone sitting at home watching this. We need your help, and together we can make a change and change Tanzania's beaches for the better. Thank you.